Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Huyo unayemdhani ana mahusiano na mume wako sio.
Wangeachana urafiki pale pale. Kwa nini wao kuelewana?
Hawakuachana kwa sababu wote hawa ni watu wazima na walikuwa wanatetea ndoa. Haikuwa ni ugomvi kusema kwamba watu waachane wagombane vitu gani, hapana. Mwisho wa siku, najua hata yule dada pia tulikwenda mahakamani, tukapishana mahakamani, akakubali kwamba haya mambo hayako hivyo, jambo likaishaga vizuri kwa kila mtu, aliyekuwa mke wangu, yule dada mwingine na Dida. You understand? Kwa hiyo haikuwa lazima watu wagombane kupitia mimi, hapana, isipokuwa tu kupitia ugomvi wangu mimi na aliyekuwa mke wangu, watu wengi walijuana. You understand? Wakaunga urafiki, wakaunga udugu, maisha yakaendeleaga. Na Dida mimi leo nimesema ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaipigania sana ndoa yangu. You understand? Ili ikae sawa sawa, mpaka kuna kipindi kukawa kuna tofauti kati yake yeye na aliyekuwa mke wangu, lakini baadaye zile tofauti ziliisha, maisha yakaendelea. Hayo ni mapito tu katika maisha, you understand? So leo tusherehekee maisha ya Dida Shaibu.
Kwa hiyo kitu ambacho pia utakikumbuka kwa Dida mpaka leo ni kwa sababu alikuwa ni mmoja aliyekuwa anataka sana sana suluhu ya wewe na aliyekuwa mke wako mwewe vizuri.
Dida alikuwa ananiambia mara kwa mara, sitomuongelea uongo, huyo aliyekuwa mke wako ni mwanamke anayekupenda, na wewe nakuona ndugu yangu unampenda mwenzako, msiachane. Kama kuna ugomvi jaribu kukaa mzungumze. Wallahi nawaambia, Dida alikuwa ni mtu wa kwanza kuitetea ndoa yangu.
Unaonaje sasa Blaza, kama kweli unataka kuenzi yale mazuri ya Dida na alikusii kabisa, huyu anakupenda na wewe unapenda usiachane, unaonaje kwa ajili ya kumwenzi ukafanya taratibu za kumrudia?
Za kumrudia Diva the Boss.
Kumrudia nani? Leo hapa tunasherehekea maisha ya Dida. Kiukweli leo tunazungumza maisha ya Hadija Shaibu, tubaki humo, na miongoni mwa hayo ni kutetea ndoa zetu zote kwa ujumla, sio ndoa ya mtu mmoja tu, ni ndoa zote kwa ujumla. Hata wewe pia kupitia historia yangu una haki ya kutetea ndoa yako, sababu Dida alipenda tubaki na ndoa zetu katika namna bora. Kwa hiyo sisi sote hapa tuna haki ya kutetea ndoa zetu, si mimi peke yangu.
Japo upo kushoto na yeye yupo kulia, dada Diva.
Aliyesema nani?
Wewe uko kushoto uko kulia na umetangaza ndoa na umefunga ndoa.
Unajua mimi
So hakuna chochote ambacho umekikumbuka kizuri kutoka kwa Diva the Boss?
alafu unajua mimi sijawahi kusema kokote pale kama mimi na Diva tumegombana ama tumeachana. Mimi sijawahi kusema hicho kitu. You understand? Kwa hiyo labda kama kuna mtu kasema, huyo ndo aulizwe tumeachana wapi ama tumerudiana wapi. Lakini mimi binafsi kupitia mimi mwenyewe mdomo wangu sijawahi kusema wazi kokote kwamba na mimi na Diva tuko pamoja ama mimi na Diva tumeachana. Lakini jamani, leo sio siku ya kumzungumza Diva hapa. Leo tunamzungumzia Dida.
Tusikie hii kwanza.
Okay, kunasikia kuna tetesi ambazo zinasemekana kuwa kuna process za kutarikiana baina yako wewe na mkeo, lakini kwenye kumuenzi ama kusherehekea maisha ya dada yetu kipenzi Dida, nini ambacho wewe unaweza kukifanya kutokana na hizi processes zinazosemekana za taraka zipo between wewe na aliyekuwa mkeo, kama vile ambavyo wewe unaita?
Mimi mara nyingi sana inapotokea misiba kama hivi lazima nimtafute, niwe naye, sababu namjua moyo wake huwa hawezi tafrani za misiba. Na hata kwenye msiba wa Gardner tuligombana, lakini kwenye msiba tulikuwa pamoja. Hapa msije mkashangaa naongea hivi, pengine kwenye gari yupo. Nimesema tu.
Na jambo.
Nimesema tu. Manangu ni nini? Manangu ni kwamba nimesema pale mwanzo Imelda, misiba inakutanisha watu. Misiba inaondoa tofauti. Kwa maana mimi binafsi hata leo hapa nimemtamka jina lake wazi Diva baada ya muda mrefu sana. Leo ndo nimemtamka jina lake. Kwa maana ya kwamba misiba inakutanisha watu na kuondoa tofauti. Mimi nasema kwamba Wasafi imefiwa, Diva pia amefiwa kwa sababu ni miongoni mwa staff wenzake. You understand? Kwa hiyo kupitia hii huku alipo pia nimpe pole. Mimi kama Davis, kama Sheikh Abdul Razak, lakini pia nikiwa sehemu ya EFM niseme kwamba Wasafi mmefiwa, Diva umefiwa, pole sana.
Huoni kwamba Abdulrazaki, huoni kwamba kwa kumwenzi marehemu Dida kama mtaweka mambo yenu sawa sawa, na umesema kwamba taraka haijatoka na hujatoa na hujawahi kusema sehemu yoyote kwamba umeachana na Diva the Boss, huoni kwamba kama utafanya process za kuweza kurudiana naye mtakuwa mmemfanya hata marehemu alikuwa akipambania ndoa yenu kwamba aendelee kufurahi huko alipo?
Sasa unajua hili jambo ni pana sana na la vitu vingi sana. Na leo sio siku yake. Mimi nafikiri leo ni kumzungumza sana Dida. Lakini pia niwakumbushe tu siku chache za nyuma hapa ametangaza kurudi kwenye dini yake ya Kikristo. Umefahamu vizuri, na mimi ni Muislamu lakini pia ni Sheikh. Sasa peke yake hapo kuna mkanganyiko mkubwa sana. Inawezekana amezungumza kweli, amezungumza kwa hasira, anajua yeye na Mungu wake, lakini Allahumma ighfir laha warhamha waskana fi janna. Leo tunamwombea Dida Shaib.
Mimi naomba niweke swali moja zuri tu hapa la mwisho, na wengine labda watauliza, mimi kwangu litakuwa la mwisho. Ni umesema kwamba kwa baada ya muda mrefu leo ndo umelitaja jina la Diva. Ndani ya moyo wako umejisikiaje?
Mweusi mweupe huu hapa kabisa unauona.
Moyo wako unasema nini Abdulrazak?
Watu mjini wanasema Abdulrazak hatoki kwa Diva.
Aseme.
Adhana inaadhiniwa jamani, tusubiri kidogo.
Abdulrazak, mimi nataka ni
Ngoja kidogo adhana imalize.
Ama maswali.
shika maiki basi, naombeni tu mnisamehe kwenye hilo.
Umesema umekaa muda mrefu sana hujataja jina la Diva na leo umelitaja. Ulivyolitaja ndani ya moyo wako, nini kinasema ndani ya moyo wako baada ya kulitaja, au moyo wako uko katika hali gani?
Mimi naomba nimheshimishe Dida wa Shaibu kwa kusema kokote Diva alipo, kama niliwahi kumkosea anisamehe. Na mimi alipo nimekosea nimemsamehe kwa kuenzi Uislamu, kwa sababu leo Dida, kesho mimi, kesho mtu mwingine. Vinyongo ni vitu vya hatari sana, vinafanya amali za mtu zisipokelewe vizuri. Na kuna mtu amewahi kuingia peponi kwa sababu akilala tu moyo wake anasamehe watu, akaingia peponi. Kwa hiyo mimi nimemsamehe kwa makosa yote ya binadamu kama mume wake wa ndoa halali huko nyuma nilikoishi naye kama ndoa, sababu radhi ya mume na laana ya mume inamfikia mtu. Kwa hiyo kwa kumheshimisha Dida kupitia msiba wa Dida leo mimi nimemsamehe kwenye kila alichonikosea, lakini pia na yeye nilipowahi kumkwaza, mimi binadamu, tusameheane, kumwenzi Dida, na hii peke yake tukio, thawabu hizi zimwendee Dida Shaibu.
Sawa. Natamani pia kufahamu ulipopata taarifa ya msiba, umezungumza hapa, unajua kabisa kwamba yeye roho yake ni nyepesi, hawezi kubeba hizi tafulani za mizigo. Ilikuwaje ulipopata taarifa ya msiba wa Dida, na unajua ni mfanyakazi mwenzie, lakini pia walikuwa na tofauti, lakini tofauti imeisha. Ulimpigia simu?
Sijampigia, nisiwe mwongo, kwa sababu msiba ni mzito, ghafla ghafla, ndio maana tuko hapa.
Okay.
Lakini naamini she's strong, atakuja akiwa yuko strong na tutamwenzi Dida pamoja.
Mimi nilijua mmekuja pamoja kwa sababu nimemuona.
Imani, asanteni sana.
Kwa hamjaja pamoja.
Hapana, sija naye pamoja.
Na kila mtu amekuja na njia yake.
Yes.
Okay. Kwa maana wewe uko mbioni kutoa taraka na umekubaliana na hilo swala, japokuwa marehemu alikuwa anataka mrudiane.
Tuenzi msiba jamani.
Na ndio maana nikauliza marehemu alikuwa anataka mrudiane.
Nafikiri haya tutayafanya baada ya tutaendelea nayo baada ya kumaliza msiba salama.
Sawa, neno moja kwa wanafamilia.
Mimi nawapa pole sana, na hii ni pole yote ya sisi wote wa Tanzania. Tumeondokewa na mtangazaji ambaye alikuwa mbunifu sana. Mimi binafsi nimeingia kwenye utangazaji kupitia EFM, lakini miongoni mwa watu ambao there's a way nimewaangalia ni Dida. You understand? Kwa hiyo Mungu amsamehe makosa yake na amlaze mahala pema peponi inshallah. Shukran sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.